Dalvinus Nkabatina, mkazi wa Nyamhongoro, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza, amejiua baada ya kumuua mke wake Lausa Muhamedi kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali shingoni kutokana na wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amezungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza na kueleza namna vifo hivyo vilivyotokea. Kamanda amesema marehemu hao wameacha mtoto mmoja mwenye umri wa mwaka mmoja. Kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, jina langu ni Chazi Mseti, na huyu hapa ni Kamanda Mtafungwa akieleza kwa undani zaidi.
Baada ya kuzuka ugomvi uliotokana na marehemu Rausa Mohamed kukuta ujumbe mfupi wa kimapenzi kwenye simu ya mume wake wakiwa kwenye klabu yao ya pombe. Baada ya tukio hilo, majirani walifika kwa ajili ya kutoa msaada na hatimaye taarifa zikafika kituo cha polisi na mgonjwa alichukuliwa na kupelekwa kituo cha afya cha Igoma. Wakati madaktari wanajaribu kuokoa maisha yake, alifariki dunia. Mtuhumiwa baada ya tukio hilo alikimbia na jitihada za kumtafuta zilianza kufanyika mara moja. Marehemu Rausa Mohamed aliacha mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja. Jeshi la polisi likiwa linaendelea na msako wa kumtafuta mtuhumiwa Delvinus Nkabatina kwa kushirikiana na wananchi, lilitoa taarifa sehemu mbalimbali ili akionekana aweze kukamatwa. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana, zilipatikana taarifa kuwa huyo Delvinus Nkabatina ameonekana akiwa anakunywa pombe katika baa ijulikanayo kwa jina la Ndama Bar. Jeshi la polisi lilifika katika baa hiyo na kumkuta mtuhumiwa, mwili wake ukiwa umedhoofu na alikuwa katika hali ambayo hajiwezi. Jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa wahudumu wa baa hiyo kuwa Delvinus Nkabatina alifika katika baa hiyo akiwa ameshika bahasha ya rangi ya kaki na kuagiza pombe aina ya konyagi, chupa kubwa yenye ujazo wa miligramu 750. Kisha alimeza vidonge ambavyo idadi yake haikuweza kufahamika kwa kutumia pombe aliyokuwa ameagiza, yani konyagi. Ndipo mwili wake ulianza kudhoofika, ikawalazimu wahudumu watoe taarifa katika jeshi la polisi. Askari wetu walifika na kumfanyia upekuzi katika maungo ya mwili wake na walifanikiwa kukuta mabaki ya dawa aina ya metronidazole na mabaki ya pombe aina ya konyagi kwenye chupa. Pia alikutwa akiwa na karatasi yenye ujumbe usemao, "Shetani ameanza kuniita, ewe Mwenyezi Mungu, roho yangu na ikabidhi mikononi mwako." Karatasi hiyo pia ilikuwa na maandishi mengine yanayoonesha majuto ya kitendo cha kumuua mke wake alichokifanya na kuwa amefanya maamuzi ya kujiua na angependa mwili wake usipelekwe kwao Karagwe bali uzikwe mkoani Mwanza. Delvinus Nkabatina baada ya tukio hilo aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Sekou Toure. Hata hivyo alifariki dunia wakati anaendelea kupata matibabu katika hospitali. Chanzo cha matukio haya yote ni wivu wa kimapenzi, kwani inadaiwa mwanamke alikuwa akimtuhumu mume wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengine, na mume wake aliamua kujiua ili kukwepa mkono wa sheria baada ya kufanya maamuzi yasiyofaa kwa kumshambulia mke wake na hatimaye kumuua.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.